Lakini ndoto ya pili, maraa annahu mata duna hayati dafni wal kafani, maraa kaannahu mata duna hayati dafni wal kafni wal qabri. Anaweza mtu akalala akaota amekufa, na hizi ndoto watu wanaota sana, kujiotea umekufa. Wangapi wameshajiotea umekufa? Lazima wapo. Mwingine anaogopa akinyosha mkono anajua atakufa kweli. Unaweza ukalala ukajiotea umekufa, lakini haukuvikwa sanda, haukuzikwa, haukutiwa kwenye jeneza, haukufanyiwa yale mambo ambayo maiti ni lazima afanyiwe, hukufanyiwa hayo. Umeota umekufa tu. Sasa tunaambiwa fa inna umraka sayatulu, umri wako utakuwa mrefu. Maadhali tu hukuota umevikwa sanda, hukuota umezikwa, hukufanyiwa yale ambayo maiti anatakiwa afanyiwe. Kama hukufanyiwa hayo, umri wako utakuwa mrefu sana. Na hizi ndizo zinazoitwa taawilu ru'ya bidhiddiha, ni ndoto zinazotafsirika kinyume chake. Yaani ukiitazama dhahiri unaona hii ni ndoto mbaya sana, inahuzunisha, inatisha ukitazama dhahiri, lakini kumbe batini hii ndoto inabashiri uzuri. Sawa sawa, eh? Sasa kuna namna kufikia mafanikio ya kuishi muda mrefu kupitia dua, iko namna hiyo. Ni ndoto ya pili hiyo.